E bwana, shabiki wa Simba Matereka, mambo vipi bwana?
Mambo poa, Mnyasa Media.
Mambo yanaenda?
Salama kabisa.
E bwana, Barbara Gonzalez amerejea kwenye klabu yenu ya Simba kama mjumbe wa bodi. E bwana, hili jambo mmelipokeaje?
Kwanza tunamshukuru sana rais wetu wa heshima ndugu Mo Dewji kwa kazi kubwa aliyoifanya kuhakikisha Simba inakwenda vizuri na Simba inafanya vizuri. Na ahadi yake kwamba Simba ichukue ubingwa wa klabu bingwa na Simba hiyo ya tatu ya pili kwa ubora Afrika. Kwa hiyo tunaona target yake na maadhimio hadi kuamua kuweka bodi hii mpya, kuunda bodi mpya yenye nguvu. Tunaweza tukaita bodi hii chinja chinja. Yaani bodi inaitwa chinja chinja. Hii aliyounda hii ni chinja chinja ambayo kumuingiza Barbara pale amewini na amezingatia matakwa ya wanasimba wote ambao walikuwa wanahitaji mabadiliko ya bodi. Kuna baadhi ya wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wanasema bodi ivunjwe, ikiwezekana mheshimiwa aweke bodi nyingine, na kweli amefuata matakwa ya wanachama wa Simba na amesikia maoni ya wanachama wa Simba, amevunja bodi, akaweka bodi mpya. Bodi hii sisi tunategemea itakuwa na matumaini makubwa kufanya Simba ifanye vizuri mwaka huu.
Kwa hiyo tuseme kwamba ndo vikombe Msimbazi vinaanza kuingia kwa kasi.
Bodi hii ndio ile iliyokuwa inachukua vikombe back to back. Ni bodi hii ambayo leo hii imerudi tena. Bodi ambayo tunaiamini sana ikiongozwa na mwenyekiti Magori na mjumbe Barbara, tunategemea atafanya vizuri zaidi kuelekea mbele ya safari. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi, ametufanyia vizuri, ametuheshimisha. Amefanya Simba iwe bora zaidi. Na hapo ukiangalia Simba imesajili vizuri, na ukiangalia na hiyo bodi aliyoiteua, yaani vina engage, vinaingiliana kwamba Simba nzuri na bodi nzuri ya kuelekea ubingwa, kuelekea ushindi wa Simba.
E bwana, kuna maneno yanaendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kauli aliyotoa Ahmed Ally, semaji wa Simba Sports Club, akisema kwamba kuleni karanga, kuleni nazi, wengine wapake mkongo ili mpeleke kichwa. Hii kauli ina maana gani na inamaanisha nini?
Hilo jibu tu, yule aliomba kichwa, aliwataka vichwa, basi kichwa kinaandaliwa kwa ajili ya kupewa mtu. Kwa hiyo kauli ile amemjibu, kamjibu kivitendo kwamba anahitaji kichwa, anahitaji kipara, basi atapelekewa kipara, ila tu watu wajiandae, wale karanga, mtu wale nazi, hata ikienda kupaka mkongo apange. Yaani ile anamjibu mtu ambaye alihitaji kitu kwake, na mtu akihitaji kichwa apewe. Kwa hiyo pale sisi tunasema Ahmed Ally anampa kichwa. Anampaje kichwa? Katoa vitu, kasema pale mwenye nazi hale, mwenye karanga hale, then kwa hiyo mwenye nazi hale, mwenye karanga hale, then mwenye mkongo pia atumie. Ili mradi Mimi si bado tunaanza, mimi nipo kwenye maandalizi.
Wewe umetumia nini? Unaenda kutumia nini wewe?
Nipo kwenye maandalizi, mimi nitatumia tui la nazi, nitatumia na karanga mbichi. Tui la nazi na karanga mbichi, then tunaenda kumpa mtu kichwa.
Bwana, hii kauli inaleta utata sana. Kauli inamaanisha nini? Mbona wote hamfunguki? Mashabiki wa Simba mnashinda kunyoka.
Sisi mashabiki wa Simba ni wastaarabu, tuna huruma, wanyenyekevu. Mtu ameomba kichwa unamnyimaje? Na ameomba kichwa, ameomba apige kwenye kichwa, basi tunampa, ila kumpa kwetu na masharti. Lazima tuwe nazi au karanga, then unaweza kuchukua hata mkongo. Sasa wewe sijui una maoni gani na hili?
Bwana
Sisi tunasema msemaji wetu hajakosea, amejibu. Hajakosea, Ahmed Ally amejibu ambavyo Ally Kamwe aliomba. Sasa Ahmed Ally amemwambia atampa Ally Kamwe, amnyimi. Ila atampa kwa vitu hivyo ili anamboreshea alichokiomba. Unapokula nazi na karanga unaboresha rutuba ambayo atapata aliyeomba. Sasa huwezi ukampa kitu ambacho hakina rutuba. Kwa hiyo Ahmed Ally amemjibu kwamba atampa kwa rutuba. Sisi tuko tayari kumpa.
Mko tayari?
Tuko tayari kumpa kichwa.
Bwana wewe.
Sasa kaomba kichwa tunafanyaje? Na sisi Simba wakarimu. Afrika tunajulikana kwa ubora, kwa ukarimu. Kwa hiyo kwa ukarimu wetu tunawapa vichwa, ila waje kwa wingi sana kuchukua vichwa.
Bwana Magori amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, akiungana na kina Barbara Gonzalez, akina Nkwabi wakirejea kwenye bodi ya wakurugenzi upande wa mwekezaji. Bwana, Simba ya msimu huu unaionaje, ambao msimu unaenda kuanza kutokana na hii bodi ambayo imeundwa na mwekezaji Mohamed Dewji?
Tunasema Mohamed Dewji alichokifanya, narudia tena. Mohamed Dewji alichokifanya ndicho wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba tunahitaji hayo. Hiyo bodi aliyoteua jana ikiongozwa na mwenyekiti Magori. Sawa? Mwenyekiti Magori akimchukua na Barbara tena, ile back to back itarudi sasa.
Back to back. Tutapiga mara 4 au mara 5 back to back. Hata kikosi ambacho tumesajili mwaka huu ni kikosi bora bora bora. Hakuna timu iliyosajili kama Simba mwaka huu. Tumesajili kikosi bora sana, na mwaka huu kuna watu watakimbia uwanjani kwa sababu kuna moto unakuja. Kuna moto unakuja, watakimbia uwanjani watu. Sababu Simba imesajili kwa hasira na bado usajili haujaisha.
Usajili?
Bado haujaisha usajili. Na tarehe na siku ya Simba Day tunatangaza mtu mwingine ambao hata watu waamini siku ya Simba Day.
Watu hawatafanyaje?
Watu waje uwanjani siku ya Simba Day, kuna mtu atambulishwa watu hataamini.
Eh bwana, nani huyo?
Ndio nakwambia sitaki kupa kodi. Ila siku ya Simba Day watu waje uwanjani. Kuna kitu kinatangazwa ndani ya uwanja, hawatoamini. Hatujamaliza usajili.
Nani huyo bwana? Au mnatishia tishia tu?
Unahitaji kodi, mimi sikupi kodi. Hiyo nakwambia siku ya Simba Day watu waje uwanjani, wajaze uwanja, alafu waone mchezaji ambaye anatangazwa siku ya Simba Day.
Au yule ambaye wana Simba wanampenda.
Sio wana Simba. Yuko mchezaji ambaye vilabu vingi vinamhitaji. Sio wana Simba peke yake. Ndio tunamhitaji sisi huyo. Atakuja kutangazwa siku ya Simba Day.
Yule ambaye kwenye kambi ya klabu yake hajaenda.
Au sijui yuko tena. Mimi nasema tu. Yule ambaye timu nyingi Tanzania zinamhitaji kwa udi na uvumba, sio Simba peke yake. Ndio ambaye siku ya Simba Day atatangazwa. Kwa hiyo naomba wapenzi wa Simba na chama wa Simba tukajaze uwanja Benjamin Mkapa.
Eh bwana, hebu tubaki hapo hapo kwenye hiyo kodi ambayo unajaribu kuificha ficha, lakini za ndani tunaambiwa kwamba kule hajasaini mkataba mpya. Wanasema hajasaini mkataba mpya. Ndio yeye.
Yaani wewe shida yako nifunguke. Unajua mimi nikifunguka tutakosa uondo, tutakosa kujaza watu uwanjani. Sio taji uwanja wa Taifa ujae. Benjamin Mkapa ikasheni rangi nyekundu, rangi nyeupe. Siku ya Simba Day tunahitaji kuna mchezaji maarufu, vilabu vingi vinamhitaji, ndio atatangazwa siku hiyo na atatambulishwa. Kwa hiyo sitaki kufungua kodi zaidi hapo.
Kwa hiyo unaungana na semaji Ahmed Ally kwamba huyo mchezaji nyinyi mtatambulishwa, mtapewa siku ya Simba Day tarehe 10.
Hiyo ndo kazi ya Jeruti, kuhakikisha Simba inapata mchezaji bora, sio bora mchezaji.
Ya kweli hayo bwana.
Tajiri amesema naita jezi bora. Umeona jezi? Kuna jezi Afrika design ile. Tanzania jezi design ile. Jezi unaenda kuchukua jezi wala usemi fake wala original, unachukua jezi unaenda kuscan tu. Unaambiwa karibu dia dola manufacturing ndio hii hapa. Hiyo ndio jezi bora ya Simba ambayo mwaka huu imezinduliwa. Hakuna anayekataa jezi hiyo, labda mchawi. Labda mchawi pekee ndio anaweza kukataa, lakini mtu ambaye anajua mpira, anajua jezi, anajua kila kitu cha Tanzania na Afrika, hawezi kukataa jezi ambayo Simba imekuja mwaka huu. Jezi imevunja rekodi. Jezi imevunja rekodi kwenye mauzo, imevunja rekodi kwa ubora, imevunja rekodi kwa kila kitu. Tumeenda mbali zaidi, tuna scan kujua hii bora au sio bora.
Mnafanyaje?
Una scan.
Na wao wanasema wana scan vile vile.
Wana scan nini? Ukiscan inatokea vyura. Wao wakiskani wanatokea vyura. Sisi tuna scan inatokea nini? Dia dola. Huo ndio tofauti wa Simba na Yanga. Na siku zote Simba ndio anaanza kitu, alafu wengine wanafuata kuiga. Simba ndio anaanza. Lolote zuri lenye mafanikio kwa mpira wa Afrika na Tanzania, Simba ndio anaanza. Alafu wengine watakuja nyuma yetu. Na bado watatufukuzia sana kwa Simba hii inayokuja leo.
Bwana Magoli ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa uwekezaji. Bwana, wengi wanamfananisha na marehemu Hans Poppe kwenye swala zima ya utendaji. Bwana, hii sifa anayompa Magoli inaendana kweli na ile ambayo ilikuwa ikifanywa na hayati Hans Poppe ndani ya klabu ya Simba?
Tena kuna haja ya kumuongezea sifa kwa sababu tunamjua jemedari mpambanaji na ni mtu ambaye haogopi, anasonga mbele na msimamiaji wa haki za Simba, anasimamia mapenzi ya wanachama wa Simba kwa Simba inafanya vizuri. Ni yeye mzee. Kwa hiyo sisi tunasema Magoli aendelee na apambane kwa Simba anachukua ubingwa msimu huu back to back.
Hakikishe
Simba inachukua ubingwa msimu back to back. Hiyo ndio kazi ya Mo Dewji na maagizo ambayo ameyatoa kwenye Simba ifanye vizuri mwaka huu. Na mwaka huu tunategemea hakuna atakayetufunga ligi mwaka huu.
Hakuna?
Hakuna atakayetufunga mwaka huu. Na hatuhitaji yule mtu mmoja anadhamini vilabu sita, tutaki. Hiyo hatutaki. Mtu mmoja anadhamini vilabu sita, tunamwambia Barbara asimamie hilo, yuko leo pale Barbara ambaye ndio alisimamia mwanzo na asimamie tena Barbara.
Hebu rudia tena kwa sauti kubwa.
Narudia tena, mwaka huu hatuhitaji mtu asajili vilabu 7 au 8, hatutaki. Hatutaki. Na tunamwambia Barbara akiwa na Magoli chini ya mwenyekiti Magoli, hatuhitaji mdhamini yeyote anakuja kudhamini vilabu 7 pamoja na klabu chake, hatuhitaji. Tunahitaji ubingwa wa halali. Mtu apigwe nyingi, mtu achukue ubingwa. Hatuhitaji mtu amesaidiwa pointi, amesaidiwa, hatutaki mwaka huu. Tunahitaji back to back tuchukue sisi.